Dear Lord, we are gathered here to celebrate our children that recently graduated from college, high school, and other levels. We are here also for that sake to thank you because you facilitated. We request you to send the Holy Spirit to be among us today, to take over everything that we're going to do. When we sing, let your Holy Spirit be in our songs. When we give out speeches, let your Holy Spirit be in those speeches. When we celebrate the alumni, let your Holy Spirit celebrate with us and with them. When we do whatsoever that shall be done here today, we request your presence, O Father Lord. And when you guide us from now up to the end, we shall again be thankful, and we shall request your mercy and your love to lead us again from here up to our respective homes. In the mighty name of Jesus, we pray. Amen.
Tunaweza mpigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Najua ni siku ya kusherekea vijana wetu ambao waligraduate. Mbele tuanze, nitakaribisha kila mmoja kati yetu. I'm going to welcome everyone. Mabibi na mabwana, karibuni kwa fete ya kusherekea watoto wetu, vijana wetu, mabinti wetu ambao wamepigana kwa miaka mingi, wamefanya kazi kubwa. Thank you so much. Hiyo makofi haitoshi, hayafika hata mnaacha kupiga makofi haitoshi, hayaenea.
Asante.
He deserves better.
Anastahili,
Mnisaidia kusema wow. Hiyo wow yako haitoshi sana. Vinapendeza wapendezi.
wanapendeza.
Unaweza tu kaza wow. Experience wakati namaliza high school.
I've also I experienced this when I completed from high school.
Pako kale kafili.
We call you here today so that we can just tell you go again to college and come back after 4 years with a degree.
Tuliwaita hapa leo juu ya kumiambia kwamba usiishie hapa, uende tena kumasomo ku college na miaka kisha miaka 4 uwe na degree.
Makuta haitawasaidia kitu.
Money will not help you in any way.
Tukubali tena kuteseka kidogo wazazi,
As parents, we should accept to suffer a little more
wache watoto wetu waendeleshe masomo
so that our children can advance in their education, so that they can take that shame away.
ili kwamba watutoshe haya. Kanisa la El Shaddai pamoja na MGM
As a El Shaddai Church in partnership with MGM, together with the whole community,
pamoja na community yote tunafanya hii kila mwaka
we do this every year,
na hatutachoka kuifanya.
and we will not get tired of doing this.
Ikuwe kwa ajili ya mtoto mmoja tutaifanya.
Even if it's one child who graduates that particular year, we do it.
Hata kama wazazi watakatala watoto wasikuye, she tutashimama tunasema kuko wali graduate, she tunavala mashapo kwa ajili yao.
So even if the parents are going to say that our children who graduated, they will not show up, we'll come and celebrate even if they will not be in attendance.
Kwa sababu mu culture ya Kiafrika mzazi anaweza zania kwamba akikuya anatusaidia ndio shi, hapana.
Because in African culture, because a parent might say that if he comes, is helping us, that's not what.
Tu tunafanya pia kwa ajili ya watoto wetu wenye wangali na miaka 2 leo.
We are also doing this on behalf of our children who are 2 years.
Nilikuwa niko naongea na fio wangu siku moja mwenye niko na miaka 9.
I was talking to one of my daughters one day who is 9 years old.
Mmoja mu mandoto zake ni siku mwana yake kala pale.
One of her dreams in her life is for her to also come and sit on a seat like this one.
Na hata wakati ambapo she tutatoka mwe mwingine,
So even when we leave this place, this place or this country,
nyewe wenyewe mtabakia muendeleshe maono,
the people who are going to remain in this place, please, you should advance with this vision.
kwa sababu ni maono ya community.
Because this is a community vision.
Tunataka ita wa graduate,
We are about to call our graduates.
tutakuwa tunawaita, atashimama pale vile
I will be calling them. When we call you, you're going to stand there
pamoja na family members wenye wako hapa,
together with your family members who are present.
watakamata mapicha za familia.
They'll take family photos.
Wakishamaliza kamata picha za familia,
And when they're done taking family photos,
wazazi watarudia na familia.
the parents and the other family members will go back to their seat.
Kisha graduate atakuja hapa
Then a graduate will come here.
anatupatia speech ya Dakika 3.
And that he will give us a speech of 3 minutes.
Amen.
Amen.
Tunaanza na graduate wa kwanza.
We start with the first graduate.
Anaitwa,
His
his name is Omari Mwamba.
name is Omari Mwamba.
Atashimama tu, atakuja pale familia yote ya Omari.
You can stand, you can go there.
Mwende pale mkamate picture na Omari.
You can go there and take our family photo with Omar.
Yeah, I want to say hello to everybody.
Nataka kusalimu kila mmoja wetu.
Yeah, my name is Omari Mwamba,
Jina yangu ni Omari Mwamba
and I want to introduce my parents.
na nataka pia kutambulisha wazazi wangu.
Like my dad is here. His name is Asani Jumaine Sawa.
Baba yangu yuko hapa, jina yake ni Hassan Jumanne.
And my mom is not here today. Her name is Beaza Bibu
Mama yangu hana hapa, jina yake ni Bea Zabibu
Mulondani.
Mulondani.
And so I want to say something that I went through in high school.
Nataka kusema moja ya vitu ambavyo nilipitia wakati nilikuwa high school.
Yeah, it was a tough year.
Ilikuwa ni mwaka mmoja ambao ulikuwa nguvu sana.
It was my freshman year.
What?
Freshman year, ninth grade.
Mwaka wa kwanza.
Ilikuwa ni mwaka wake wa kwanza,
Yeah. First, I started like I was a bad student. It was in middle school.
kwa sababu wakati alianza alikuwa parmi wanafunzi ambao walikuwa na performance nzuri mbaya West.
Bye. Acha niseme Kiswahili. Niendelee.
Yeah.
Okay. Nilikuwa mwanafunzi, I mean, I was a bad student in middle school.
Yeah. Alikuwa parmi wanafunzi ambao walikuwa na performance mbaya.
In middle school. In middle school.
Ile wakati alikuwa ndio anaanza sasa high school, middle school.
So I was fighting a lot at school, causing trouble, cursing teachers out, cursing students.
Kwa sababu alikuwa anapigana kwa masomo na alikuwa analeta maprobleme na kuachana.
And I didn't know one day I'm going to wear this hat.
Na hakuwa anajua kwamba itafika siku ambayo naye atavaa nguo kama hii.
But I made it through.
Lakini nilifanikiwa namaliza.
And I want to thank everybody. I want to thank God,
Nataka kushukuru kila mmoja,
my family and friends,
familia yangu, marafiki zangu,
and my grandma
na nataka kushukuru tena grandmama kambo yangu
for pushing me and making me finish this.
kwa kuendelea kuwekea mkazo paka na kuendelea kunitia moyo paka nafikia hapa.
So one thing I'm going to say for my plans after high school, because I'm done,
Kitu kimoja ambacho tasema kuhusu mipango yangu niko nayo hivi namaliza high school,
I'm planning to go to college.
niko na mpango wa kwenda college
And I'm going to go study for construction.
na taenda kusomea mambo ya
Construction.
kujenga kuhusu ujenzi,
For 2 years and so.
na itachukua miaka 2
I'm a Zaidi.
ama zaidi.
So that's all I'm going to say. And I want to thank everybody that showed up.
Na ile ndio ambayo nilikuwa nataka kusema, na nashukuru kila mmoja ambaye alionekana siku ya leo.
And I want to thank this one person, but I'm not going to say their name though.
Na nataka kushukuru mtu mmoja, lakini siwezi kutaja jina yake.
They pushing me from starting from freshman, sophomore, until junior, till senior.
Na huyu ni mtu mmoja ambaye alianza, alikuwa ananiwekea mkazo, alikuwa ananipush wakati nilianza mwanzo, wakati nafikia katikati na mpaka jinsi nafikia namaliza. Ni mtu ambaye alikuwa ananikaza sana.
So I want to thank that person a lot.
So nataka kumshukuru ule mtu sana.
And I love you all.
Na
We have one question for Omari.
tuko na ulizo moja kwa Omari.
Unataka ukuwe nani mu maisha yako?
Who do you want to be in your life or in future?
Construction work. Construction work.
Construction or engineer.
Anataka kuwa construction worker kama hao watu ambao wanaangalia mambo ya ujenzi.
Wow. Ndio watatujengea makanisa huyu.
Is the one who is going to be building our churches.
So tushangilie kwa ajili ya Omari.
So let's celebrate him.
Thank you so much, Omari.
Thank you very much, Omar.
So Omari, you can go here with all the graduates for picture.
You can stand there together with all the graduates.
Yeah. Nyi wote mwende mfuate Omari mkate picha na Omari. Leo ndawashimamisha sana leo, right?
Today I'm gonna ask you to stand along.
Shalom, everyone.
Shalom.
Good evening, everyone. First of all, I want to thank God for His love, strength, and guidance. Without Him, I would not be standing here today. I'm grateful for the blessing and the opportunity to reach this special moment. My name is Fabiola Kumbuka, and I'm honored to stand before you today as a proud member of the class of 2026. I would like to introduce my wonderful parents. My dad name is Vumanyi Rukungira. My mom name is Bakungu Susana. Dad, Mom, please stand up, everyone, so can see you. Thank you, Mom and Dad, for your love, your prayers, your sacrifices, and everything you have done for me. You always remind me that my education is my future and that I should never give up. You believe in me, support me, and encourage me to keep going. Everything I have achieved today is because of your love and support. I love you so much. I went to school. The name is Walter M. William High School. I also want to thank my family, my teachers, and my parents, and my pastor for your prayers, support, and for making this celebration possible and for being part of this special day. After graduation, my next plan is to go to college. I hope to study nursing because I want to help people, care for others, and make a difference in the world. As I begin this new chapter of my life, I pray that God will continue to guide me, bless my future, and help me achieve my dreams. Thank you all for celebrating this today. May God bless you, and I wish my parents long life. Thank you.
Acha tumpigie makofi. Kwa sio yenyewe tusikia Kiingereza, alisema nataka kuwe nurse. Na pastor alisema mu 2030 immigrants batakuwa badokteri. So mko mna vision. Acha tumkaribishe Daniel. Welcome.
Shalom. Shalom. Good afternoon, everyone. First of all, I'd like to thank God for everything He has done for me. And my name is Daniel. I am grateful and proud to be celebrating this special moment as a member of class 2026. First, I want to thank God for giving me strength, wisdom, and the opportunity to reach this point today. I would like to honor my parents, Bakungu Susanna and Vumani Rukungira. Mom and Dad, please stand up, everyone. Please clap for my parents. Thank you, Mom and Dad, for your love, your prayers, your sacrifice. Thank you, Mom And Dad for your love, your prayers, your sacrifices, and always supporting me.
Asante sana wazazi wangu kwa maombi yenu, kwa upendo wenu na kwa masacrifice yote ambayo mko nafanya, mko najitolea.
You taught me to work hard, believe in myself,
Mlinifundisha kutumika na nguvu na kujiamini kwanza
and never give up on my dreams.
na kutokata tamaa kule vitu ambavyo nilikuwa nataka kufuata.
Your encouragement helped me continue my journey and reach this achievement today.
Mlikuwa mnanitia moyo kila wakati wakati nilikuwa mchakato ya kufikia hapa penye nafika.
I am thankful for everything you have done for me.
Nashukuru sana kwa kila kitu ambacho mlinifanyia.
I graduated from Walter High School.
Masomo ambayo niligraduate ni kwa nilitokea ni
I graduated from Walter Williams High School.
Walter William High School.
I also want to thank my family
Na nataka tena kushukuru familia yangu na walimu wangu.
and my teachers. And also I would like to thank my pastor.
Na nataka tena kushukuru wapasteri wangu.
I would like to thank everybody for their guidance, prayers, and support.
Na nataka tena kushukuru kila mtu kwa support, kwa maombi na hata ile shauri ambayo walikuwa wananipa, nashukuru sana.
Thank you, Pastor, for making this celebration.
Na nashukuru tena pastor kwa kuandaa sherehe kama hii ili kutusherehekea sisi
And for being part of my special, I mean, and for being part of this special day.
na kwa kufanya siku kama hii iwe sikukuu ya kumbukumbu kwetu.
After graduation, I plan to continue my education
Na niko na mpango wa kuendelea na masomo
and pursue my career in welding.
in welding.
Yeah, welding.
Na eko na hivi anamaliza masomo, eko na ataendelea na eko na panga kusomea mambo ya kusudie.
I want to build my skills, work hard, and create my own successful future for myself.
Na eko napenda akienda atasoma kwa nguvu na awe parmi watu ambao watakuwa watu kwa nguvu sana mambo ya kusude, na atengeneze maisha yake ili awe na maisha mzuri.
I pray that God continue to guide my steps, give me wisdom,
Na eko naomba Mungu aendelee ku guide ama kumuongoza hatua zake ili afikie kule kwenye eko nataka kufikia.
and help me achieve my goals.
Na Mungu amsaidie tena ili siku moja afikie ile lengo ambayo eko nataka kufikia.
Thank you everyone for celebrating this special day with me.
Asante kwa kila mtu ambaye alikuja kusherehekea pamoja na sisi siku ya leo.
May God bless you all.
Na Mungu awabariki. To bless you.
Tunakamata mwingine graduate.
We call another graduate.
Hii ni moja ya sababu ambayo tunatuma tunafanya hii.
And this is also one of the reasons why we organize a meeting like this one.
Watoto wamoja walikatala kuja kwa sababu waliogopa kuzungumza mbele ya watu.
A certain children refused to show, a certain graduate refused to show up because they didn't want to speak in front of people.
Kwa sababu mnajua kama tuko mgeneration ya watoto wenyewe wanakuwa machumba tu.
Do you know that we are in a generation where most of our kids spend most of their time in the bedrooms?
Banakuwa tu kuma telefone zabo machumba, bazazi pia mbaonake.
They only spend most of their times in their bedroom and on their phones, and the parent, you don't see them most of the time.
So kuwaleta mbele ya community hivi waongee na wafanya kwa leaders kesho.
So bringing them in front of the community so that they can be able to speak in front of people and also so that they can become leaders of tomorrow.
Na tunaenda na mwingine graduate
We call another graduate
ambaye anaitwa Imanashimwe Ben Nepomusene.
who goes by the name of Imanashimwe Ben.
Familia yake yote itakuja hapa mbele.
The whole family, please come forward.
We want all the family to come here for the picture with.
Familia,
Tushangilie tena zaidi juu ya Mr.
let's celebrate them again for Ben.
Ben. Mnajua kule ku graduation ku government ya kwake vya hivi.
You know that when they are graduating at school, they don't have things like this.
Hapo kwa hata na muda ya familia pia kufurahi.
They don't even have time for the family to go and celebrate with them.
Kamate picture familia.
Take a family photo.
Na sisi ba MGM tunapenda picha, shi tunaenda kamata picture nabo.
And also, us as MGM also like photos, so we go and take a picture with them.
Ensemble, invoquons le nom de Jésus, unique qui a été donné aux hommes pour leur salut. Car il est écrit, quiconque invoquera son nom sera sauvé.
Those are my wonderful parents, lovely parents.
Wale ndio wazazi wangu wazuri.
May God bless them.
Mungu awabariki.
The next thing is
Kitu kingine,
I graduated from James B. Douglas High School.
Ali graduate kwa masomo anaita
James B. Douglas High School.
James Dudley High School.
Yeah, Douglas. Yeah. After this, I'm planning to go Charlotte University.
Na hapa eko napanga kwenda UNC ama University ya Charlotte.
Yeah. The thing is, I have a little story to tell you.
Na eko na hadisi kidogo ambayo angependa kuhadisia.
I didn't want to go to college when I was in high school.
Wakati alikuwa high school hakuwa anapenda kwenda college.
I wanted to join the Navy.
Alikuwa anapenda kuingia mu busoda we Navy.
Yeah, and then I realized that I enjoy working with my hands.
Na akagundua kwamba ni mtu ambaye anafurahiaka sana kutumika na mikono yake.
Then I decided to drop the dream about joining the military.
Kisha wakati alipogundua vile akaona achane na ile ndoto ya kwenda mubusoda.
Then I'm going to Charlotte University to for the what is this? Aircraft.
Na eko naenda ku Charlotte kusomea mambo wanaita aviation.
Yeah. Aircraft about flying the planes, fixing them.
Na hii aviation inahusu mambo ya kutembeza avion na jinsi ya kuitengeneza ikiharibika.
Yeah. Yeah, I'm going to go there like for 2 years. I'm going to fly there for 2 years, and then I'm going to come back here. I'm going to go to GTCC for mechanic engineering.
Na kule eko napanga ataenda tu miaka 2 anjo atasomea ile aviation, kisha tena miaka atarudi tena hapa ataenda tena ku GTCC kusoma mechanical engineering.
Yeah. Yeah, that's what I'm planning to do after this.
Na ile ndio mpango ambaye eko nayo.
Then the next thing I want to thank my parents, my lovely parents, or my whole family.
Kitu kingine ambacho niko napenda kuambia wazazi wangu ambao nawapenda sana, familia yangu.
Yeah, high school was fun. High school was fun.
Kwa high school kweli ilikuwa ni fasi yenye kulikuwa furaha.
Yeah, to meet new friends, start a new life. That was fun.
Kwa sababu ilikuwa ni fasi kwenye ulikuwa unaanza unaona side nyingine ya maisha, unakutana na marafiki wa mpya.
Yeah. So the reason I said that my parents, they always tell me to wake up early in the morning and go to school.
Na kwa nini nilisema vile? Kwa sababu wazazi wangu kila siku walikuwa nilaamsha asubuhi na kuniambia niende kwa masomo.
Yeah, because they always say that there's no life without school.
Kwa sababu walikuwa wanasema kwamba hakuna maisha bila masomo.
Because that thing you learn in high school, college, those things, they're going to help you in the future.
Kwa sababu walikuwa wanasema kwamba ile vitu ambavyo unasoma high school na vitu ambavyo unasoma ku college vitakusaidia maisha ya kesho.
Yeah, that's why I want to thank them.
Na ndio maana nataka niwashukuru.
Yeah, and I want to thank this one more person,
Na nataka tena kushukuru mtu mwingine mmoja, lakini kwa bahati mbaya hana hapa leo, na ni myomba wangu.
but he's not here today. Yeah, he's my uncle. His name is Habimana.
Jina yake anaitwa Harimana.
Yeah, that guy, the time, this one time I didn't want to go to school.
Na ule myomba wangu ulikuwa siku ambayo sikuwa napenda kwenda kwa masomo,
Yeah, he always told me go to school.
na kwa anakuwa ananiambia hata kama upendi kwenda kwa masomo uende kwa masomo.
If I don't go,
Lakini kama siendi kwa masomo atakuya na atajua jinsi ya kunishughulikia.
he's going to wrestle with me. Yeah, thank him.
Namshukuru sana
And may God bless him.
na Mungu amubariki.
And may God bless you all.
Na Mungu awabariki nyewe wote ambao mlikuwa kusherehekea pamoja na sie.
Thank you very much for your time.
Asante sana kwa muda wenu.
Thank
Sikia.
Anasema my uncle this guy.
Alikuwa anasema myomba wangu huyu kijana.
Mungu ambariki sana Muyomba.
May God bless that uncle so much.
To have uncles like him,
Kuwa na wajomba kama wale ni baraka.
it is a blessing, right? So the last graduate for today,
Mtu wa mwisho pa wa graduate wa leo, wa graduate wetu wa leo,
because of schedule,
kwa sababu ya schedule ama mpangilio,
the majority of the family member didn't come here today.
Wanafamilia yake wengi hawakuja.
The family tried to request for a day off at work, but they didn't get it.
Bafamilia yake balijaribu kuomba off kukazi ili waonekane, lakini waliwakatalia.
But everybody who wants to take a picture with her,
Lakini kila mmoja ambaye angependa kuchukua foto naye
just to encourage her,
juu ya kumtia moyo,
atakuya hapa mbele, amen.
Unaweza kuja hapa mbele.
So welcome our sister Jemima Kasanga.
Tukaribishe dada yetu.
Good evening, everyone.
Jambo kwa wote.
My name is Jemima Kasanga.
Jina langu ni Jemima Kasanga.
First, I want to thank God for helping me reach this moment.
Kitu cha kwanza ningependa kwanza kushukuru Mungu kwa kunisaidia nifike muda kama na huu.
I also want to thank my family, even though they are not here,
Na nataka tena kushukuru familia yangu japokuwa wakufanikiwa kufika.
especially my sister Grace
Zaidi dada yangu Grace,
for always being there for me.
kwa sababu alikuwa pale kila wakati kwa ajili yangu.
My dad is named Joseph Kasanga,
Jina baba yangu ni Joseph Kasanga
and then he's in Africa.
na eko Afrika.
And my mama's name is Jean Mena,
Jina mama yangu ni Jane, lakini eko hapa.
but he's here.
Tuko nayo kwa Amerika.
I want to say to the one who's still in high school,
Nataka kusema kwa wale ambao wakingali high school,
keep working hard, keep believing yourself. If
endelea kujiamini na endelea kutumika kwa nguvu.
we can do this, you can do this too.
Kama sisi tunaweza kufikia hapa, na nyie pia mnaweza kufikia hapa.
And I wanna attend college. I want to do business
Na eko nataka mpango wake ni kwenda college na kufanya business,
because I want to start my own business one day.
kwa sababu eko nataka kuanzisha business yake siku moja.
And that's all. Thank you all.
Na njo naishia pale, asante sana.
Nafikiri tutakata keke baadaye because mwenye anatusaidia keke hayakuja bado.
I think we are going to cut a cake later because a person who help us to.
Is she around? She gonna be here? Okay, no problem. So tunasema asante kwa Mama Mercy Business
So we said thank you to Mama Mercy Business
kwa kutupatia hii opportunity ya cake.
for giving us this opportunity of having
To all graduates,
kwa wa graduate wote.
congratulations on your job well done, grads.
Hongera sana kwa kazi nzuri ambayo mlifanya,
From Mercy's Happy Slice,
na inatokea kwa Mercy Happy Slice,
congratulations class of 2026.
na congratulations tena.
Tashimama tukate keke pamoja.
So we are
Congratulations to you.
Congratulations to you.
1, 2, 3, mukate.
Congratulations, our graduates. Come to you.
Shangilie watoto.
Whoa!
Kila mtu atachukua kusahani anakulisha mzazi wake.
Everyone will get a cake. I will put a cake on a plate, then they'll feed their parents.
Kila mtu atachukua kusahani anakulisha mzazi wake. Leo mtakulisha wazazi leo.
Today you are going to feed your parents.
So, mi utanikulisha? Mimi na represent wazazi, tafute na mama mumu tu. Is there any mama mataku? Tukamate papa Lona na mama karibu. Ninyo mtakuwa wazazi ya Jemai Masai.
Jemima.
Papa Lona na mama karibu, mama. Aha. Mama Elize karibu, Papa Lona. Ondo batafuta bakulishe.
Cameraman, kila mtu aende kwa mzazi. Cameraman uko chapu chapu. Na pengine kuna matelefoni wakamate tu maimage. Dorcas huku ngambo, Dorcas huku ngambo, huku ngambo Dorcas. Congratulations. Tushangilie kwa ajili ya wazazi na wanafunzi wanakula kidogo kisha wanarudia hapa. Thank you so much.
Asante sana.
Wow, bia mzuri sana si vile?
It's very beautiful.
Dalisi na Mama Lorette watatusaidia. Tunawatangazia kama Dalisi amefungula shop High Point.
We are just announcing to you that Sister Hisi has opened a shop in High Point.
Kuna shop ya mpya imefunguliwa High Point.
There's a new shop which has been launched in High Point.
Kuna mihindi ya mzuri kutoka Afrika.
We have good maize from Africa.
Atakuja tuambie tu jina ya shop.
So she'll just come forward and tell us the name of the shop.
Graduates, I'm happy to be here and we are proud of you as a community.
Amen. Niko na furaha kuwa hapa. Amen.
Nashukuru Mungu kuwa hapa jioni ya leo.
I thank God to be here this afternoon.
Na mimi nashukuru Pastor kwa kunialika.
And I'm also grateful to Pastor for inviting me.
Nilikuwa nikifikiria juu ya ndugu zetu wa High Point.
I was thinking about our brothers who are and sisters who are in High Point,
Juu wanakuwa wanatembeza muda mrefu kwenda tafuta chakula Greensboro.
because they drive for a long distance just to go and look for food in Greensboro.
Ndio nikaamua kufungua Mamlusi International Grocery Store.
So I decided to open a shop called Mamlusi International Grocery Store.
Kwa hiyo store tutapata chakula zote za Waafrika, dagaa, mikebuka, kila kitu, kila kitu na mengine mengi itakia nyuma.
So at that store, you are going to find every African food.
Na tutafungua rasmi tariki 1 mwezi wa 8.
And we will officially launch
Lucy International Grocery Shopping.
store on Mamlusi International Grocery Store will be officially launched on the 1st of August.
Ukitaka address
If you need the address,
ni 2108 North Centennial, High Point, North Carolina 27262.
it's yes.
2108 North Centennial, High Point, North Carolina 27262. Ndio store ya kwanza yenye inakuwa High Point ya chakula ya Afrika ya Waafrika wa Kongomani.
This is the first African store. This is the first African store to be launched in High Point.
Tushangilie kwa ajili ya ile. Moja ya mkazi ya MGM ni kupromote ma local business.
One of our goals as MGM is to promote local businesses.
Na hii mwaka tuko tunaonesha ma impact za wa refugees mumungini
And this year we are just showcasing the impact of refugees in the community and also immigrants as well.
na ba immigrant. Vitu vizuri venye wako wanafanya.
That we are showcasing the good thing that they are doing.
Tunataka tuoneshe watu ya kwamba wakimbizi habakulake tu maimbo kisi biko nasema.
We want to show them that the immigrants don't only eat dogs, don't only eat dogs like they say.
Don't eat dogs. Eh? Not don't only, don't eat at all dogs, eh?
They don't eat dogs,
But they are impacting the communities.
lakini wako na impact ya community.
We have people who came here as refugees and immigrants
Tuko na watu ambao walikuja hapa kama wakimbizi ama immigrant
who are really impacting this community.
na wako na impact ya community.
I was attended by doctor at Con Health.
Wakati niliendaka Cone Health nilitumikiwa na doctor na alitokea Ethiopia na alikuyaka hapa kama refugee.
She's from Ethiopia. And she came here as a refugee. So she's one of my best friends right now.
Ni mmoja wa marafiki zangu wazuri sana hapa sasa,
But I was very proud to see somebody who came here as a refugee who is working in Cone Health as doctor.
na nilijisikia fier sana kuona mtu ambaye alikuwa hapa kama refugee anakuwa anatumika hospital Cone Health.
So thank you so much for Mama Lucy International Grocery Store.
Asante sana kwa Mama Luthi International Grocery Store.
Tunasema pia asante ku wamama wote ambao walisaidia kupika chakula.
We also thank you to all the women that helped us prepare the food.
Tunataka kula.
We are about to eat.
Hello?
Hello?
Are you ready to eat?
Muko tayari kula?
After ku eat, itakuwa tu ni pictures.
After eating, it's going to be only pictures.
Nako pia kitunga sadaka itapita
And there's also an offering basket which will go around.
kwa kutayarisha class of 2027.
That will be to help a class of 2027.
Banitafutie kitunga sadaka iko na pita pita.
Please, if there's offering basket.
Tunasema wamama wote walipiga chakula, Mungu awabariki.
We said thank you to all the women that prepared food.
So kitunga sadaka kipita kumeza yako, unatoa tu ni mchango kusaidia watoto wa mwaka kesho.
So if that offering basket come to your table, please just help.
Wamama wote wanalipiga, Mungu awabariki.
To all the women that prepared the food, may God bless you.
Bananyambia kwamba wakati tutakuwa tunakula tusitupe tupe buchafu, kutakuwa matrash zenye zitakuwa ziko pale, mnaweza sitia mtrash, na kama hamtaweza kutia mtrash mnaiacha kumeza.
So I've been informed that when you are eating, please make sure that you don't drop food on the floor.
Tunasema mtakula salade kutoka kwa Mama Lucy International Grocery Store.
You are going to eat salad from Mama Luth International Grocery Store.
Mtakula pia mandazi kutoka kwa Mama Flora
You also eat mandazi from Mama Flora
na chakula mingi kutoka kwa watu wengi,
and other food from many people.
na zaidi pia chakula ya mingi yenyewe tutakula ilitengenezwa na restaurant yetu ya mupya mcommunauté ambayo inaitwa Amani Leo Restaurant.
Yes. And also, most of the food that we are going to eat has been prepared by our new restaurant in the community called Amani Leo.
Kuna couple mcommunauté yetu ambayo ilidécider kufungula restaurant
There's a couple in our community which decided to launch a restaurant and so that they can give you African food.
ili kwamba mupate chakula ya Kiafrika. Mimi nataka Mungu akitusaidia umwe kila alimoya mujuma hata samedi msipige kwenyu, mwite Amani Leo wapikie balete chakula kwa nyumba, mulale mpumzike.
What I want is that at least once in a week, you shouldn't eat your food. Just call them and make an order.
Na bako na ofa
They also have offers.
familia yenye tabaita ya kwanza mwa juma inakuya batapiga chakula bure.
Every first family that will call them this coming week, they are going to give them free food.
Benye batabaita ba kwanza. So mshikaze mko ba kwanza kubaita.
So the people who call them first.
Nataka ita manager wa Amani Leo,
So I'm about to call the manager for Amani Leo.
lakini mbele niite kiongozi wa Amani Leo.
So before I call the manager of Amani Leo,
Tutakapokuwa tukikula kidogo tunashiba kidogo,
so when we'll be eating,
kungali kutakuwa muda ya wazazi kupatia watoto wao macadeaux, bale wazazi waleta macadeaux, batakuya banafanya speech kisha wanapatia watoto macadeaux.
so there will also be an
Tutakula kwanza, si vile?
we'll eat first, then there will also be an opportunity
Wapenda kabumbu match iko MB partout,
for football lovers. That there is one, they are like they are draw 1-1,
kwa sababu hatutaki mtoke nje.
because we don't want you to go outside.
Acha tuombe chakula. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya chakula. Kwenye binatoka unapajua na kwenye vitaenda pia unapajua. Bariki tumbo zetu kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Si maombi mafupi ile.
Is that prayer not short?
So kwa hiyo tunaita Amani Leo itakuja kutuongoza kisha kula chakula, lakini wataanza na wa graduates.
So we call the manager of Amani Leo. They will guide us on how we are going to be getting the food.
Tunasema kwamba bako na promotion, benye batabaita ba kwanza leo batawapigia chakula ya bure next week.
They're having a
Mtu anatilia ku me inaomba tunakumbushana.
Hapa kama wazazi wa Fabiola Kumbuka
We are here as Fabiola Kumbuka's parents
na Tawala Daniel.
and Daniel Tawala.
Tunakuja hapa kwa kumshukuru Mungu
We came here to say thank you, to God,
kuona ametupatia watoto wasikilivu.
to see for giving us the children that and like listen.
Kwa hiyo tunaomba Mungu awabariki sana.
So we ask God to bless them so much.
Kwa kingine tunashukuru Mungu kwa kuwa amewasaidia
For another thing, we also thankful to God to see that He has helped them.
na kutusaidia sisi wazazi kutupa moyo na mawazo ya kuwapatia mashauri
And He has also given us that heart and also wisdom to give them counsel
kwa ajili ya kuendelesha masomo yao.
so that they can advance in their education.
Hatuna mengi ya kusema.
We don't have a lot to say.
Tunaweza kuwatakia tu Mungu awaongoze, awalinde na awafanikishe
So we just wish for God to guide them, to protect them, and to give them success
kwenye masomo yao ambayo wataendelesha.
in this education journey.
Mungu akawabariki, awafungue akili.
May God bless them. May God open their mind.
Kwa jina la Yesu tunaamini kama yote yatawezekana tu.
In the name of Jesus, we believe that everything is going to be possible.
Kwa hiyo tungeomba wote wawapigie mikono wazazi.
So we are just asking everyone to celebrate, to give them a round of applause.
Mama bana.
Mama, uko na cha kusema?
Mungu asifiwe.
May the Lord be praised.
Haleluya.
Amen.
Na mimi nasimama hapa nashukuru Mungu sana.
I also stand here, I'm thankful to God
Maajabu Mungu anaendelea kututendea nyumba yetu.
for the wonder that He's doing in our house.
Iko kwa watoto wa mingi walifika humo Amerika,
There are many children that came in the U.S.,
watoto wakageuka wazazi.
but when those children arrived in the U.S., they rebelled against their parents.
Lakini sisi watoto yetu
But to us, our children, these children, they did not rebel against us.
hawakugeuka. Kweli walitukamata mgongo.
So they carried us on our back.
Watoto wetu ni wazuri sana.
They are very good children.
Nashukuru Mungu sana kila siku.
And I'm very grateful to God every day
Mungu anipatia watoto wazuri
for the good children that God gave me.
wa kusikia wazazi.
The children that listen to the parents.
Nashukuru sana hii masomo watoto walifikemo.
And I'm also thankful for the level of education that my children have reached.
Haiko mapenzi yetu,
It's not because it's not by our will, but it's by the will of God.
ni mapenzi ya Mungu. Na mwenye alituma nao bako hapa.
And it is God that made it possible for them to get there.
Tunakuya hapa kusherekea juu ya watoto yetu.
We came here to celebrate our children.
Pasteri Mungu amubariki.
May God bless our pastor as well.
Abarikiwe sana na Mungu.
Pastor, may God bless you so much.
Na wenye walifika hapa wote Mungu awabariki.
And the people that showed up, may God bless you.
Mungu awaongezee baraka.
May God increase His blessing upon your life.
Muendelee hivi
Continue with the same heart
na wengine wenye watakuwa hivi nabo mukakuye nabo msherekee.
so that you can also celebrate other people who graduate after this one.
Watoto wetu kama wanarudia kwa masomo,
So when the children return to school,
tunawatakia kuendelea mbele.
we also wish them a good success in their education.
Tunawatakia mibaraka kutoka mbingu.
We wish them blessing from heaven.
Mungu awabariki mbele na nyuma.
May God bless them behind and in front.
Kwenye wataenda somea, kama tasomea pale,
Whatever school they are going to school in,
basiachage Mungu, waendelee kufuatana na Mungu.
may them not abandon God. Let them remain in line with God.
Bakaende mapenzi ya Mungu.
Let God help them to move in line with His will.
Bakasome mapenzi ya Mungu.
May God help them Do their schooling in His will.
Juu hakuna mwingine anapanaga akili ni Mungu.
Because no one makes us wise like God.
Na Solomo alisemaga Mungu amuongezee akili.
And Solomon, that's what he asked. He had to ask for wisdom.
Mungu akamuongezea.
And God gave him wisdom.
Watoto wetu nao Mungu awaongezee akili sawa Solomon.
Our children as well. May God increase their wisdom like the way He did to Solomon.
Mungu awabariki sana.
May God bless them so much.
Mupigie Mungu makofi.
Let's celebrate God.
Ben, Mr. Ben Imanishimwe,
Mr. Ben Imanishimwe, the family of Mr.
familia Mr. Ben,
Ben.
Apostle Nepomuscene na family, karibu kwa speech. Na kama kuna gift yoyote ambayo umeandaa kwa ajili ya watoto, mkaribie pia. Kuna envelope hapa, kama envelope hapa, wazazi mnaweza tumikisha mkifika.
There's an envelope here. Yeah, there's an envelope if you need one. Or if you need an envelope, we have envelopes here.
Tulisikia speech ya watoto, tukasikia speech ya wazazi pia, kwa sababu ni neema kubwa kufikia siku kama na hii.
We heard the speech from the children. We are now going to hear the speech from the parents because it's a very big grace to come a day like this one.
Tutashangilia kwa ajili ya mchungaji Nepomuscene,
So we are going to celebrate. Let's give a round of applause to our pastor
sababu ni mmoja wa watumishi wa Mungu katika hii mwingine.
because he's one of the God's servant in this city.
Ana makanisa za mingi hapo Malawi.
Back in Malawi, he has many churches.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana kwa kunipatia muda kama na huyu.
Thank you very much for giving me an opportunity like this one.
Ni vizuri sana kuonekana leo hii kwa hii siku,
It's a very pleasant to be like,
sababu ya watoto wetu, vijana wetu wanafunzi.
it's very, our fellow, our graduates.
Mnaenda kuwacha wazazi, mnaenda kuma prep, kuma university.
So after this, some of you are going to school far away from your parents in colleges or and universities.
Mujilinde na mwepuke magrupu ambayo hayafai.
So take care of yourself and abstain from bad groups.
Mnasikia vizuri? Mtakutana na vijana wengi na binti wengi, hata wa mataifa hawa mtakutana nao.
So you are going to meet a lot of groups, a lot of friends from other nations.
Epuka magrupu hayo ambayo hayafai.
So run away or abstain from groups which are worthless.
Jambo la tatu ambayo inaharibu maisha ya mwanadamu
The third thing that destroys a life of a human being
ni kuenda katika madawa ya kulevya na ulevi.
is to go into drug abuse.
Kama unaona kijana au binti yuko katika hali hiyo,
So if you see a youth who is into drug abuse,
jua yeye yuko anaangamiza maisha yake.
just know that that person is killing his or her life.
Wandugu, naona voice naanza kupanda.
My brother and my sister, I see like your voice is a bit up.
Ngoja vijana wetu wapate kusikia ushauri kama na huyu.
Please let us lower our voice so that our young people can be able to get this advice.
Hayo ndio maneno tatu ambayo yanaharibu maisha ya wanadamu.
So those are three things that destroy a life of a human being.
So, mwanadamu ambaye hajajua hayo
A human being who has not discovered those three things,
huwaga anajikuta katika magumu,
they find themselves in trouble and they face shame in their lives.
anakuwa anaharibu maisha yake. Kwa hiyo vijana wetu,
So for that, our youth, our young men and women,
kama mtumishi wa Mungu,
as a servant of God,
wazazi wenu wanakuwa kumagoti wakiwaombea,
your parents, they go on their knees and pray for you.
mchungaji anakuwa naye ni duty yake kwa kuwaombea
And the pastor also take it as a responsibility to pray for you
na kuwahudumia kama kondoo za Bwana.
and also take care of you as sheep of the Lord.
Nami hapa kama mtumishi wa Mungu
And me here as a servant of God,
nataka niwaombee baraka.
I want to pray for blessing.
Ngoja nuru ya Bwana imwangazie mmoja mmoja katika maisha yake.
May the light of the Lord shine upon your life.
Ngoja Mungu apate kulinda njia yote, mkono wa Bwana uwe juu ya njia yote.
May the Lord touch everything that you touch.
Ngoja Bwana awape amani,
May God give you peace,
maana amani ya haki ni amani ametoka kwa Bwana.
because true peace comes from the Lord.
Mungu abariki vijana, binti, mfanye kazi,
May God bless you, young men and women,
muendelee na maono yenu
to continue so that you can be able to achieve your goals.
Na washukuru tena wazazi wote ambao mko mahali hapa
I'm also thankful to all the parents who are here
na wote wote vijana binti ambao muko hapa nyinyi nyote kwa kusherehekea hii siku ya watoto.
and all the young men and women who are here to celebrate this day.
Mungu abariki kwa muda wenu kuwa hapa,
May God bless you for your time of being here,
kwa kuwahimiza watoto wetu,
to encourage our children.
hata na wengine bado wako wanasoma na wako.
While we also know others are still schooling as well.
Hiki kitendo ni kitendo cha maana.
This is a very good gesture.
Hao wadogo wenu bado wako high school, wako primary, au wako middle school,
This your young ones who are still in primary, in middle school, who are here,
ambao wako hapa. Hii seremoni itawa encourage.
a function like this one will encourage them a lot.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Mungu abariki wazazi.
May God bless all the parents who are here.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Baba, karibu na neno. Baba amesema yote. Tunasema so much Jemima.
Asante sana Jemima.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Ya cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu
The first thing, I'm grateful to God for making a day like this possible.
ya kwa kuweza kufika siku ya leo. Ya cha pili nakwenda kumshukuru baba mchungaji wetu Pastor Prince Mundeke.
And the second thing, I also want to thank our father, our pastor, Prince Mundeke.
Ya tunaendelea kushukuru kabisa kwa hii seremoni.
We are also grateful for organizing a function like this one.
Ya Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki na kuweza kumtendea mema.
May God continue to bless him and continue to do wonders in his life.
Ya vile vile tutakwenda kushukuru kwa wahitimu wetu.
We are also thankful to our graduates.
Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki
May God continue to bless you, and may He continue to do you good.
na kuwatendea mema. Na hiyo vision yenye mko nayo Mungu awasaidie.
And those goals of vision that you have, may God help you.
Ya kweli kama jinsi mchungaji amesema,
Like our pastor said,
musiishie hapa.
do not, this shouldn't be your end.
Muweze kusonga mbele.
Please move forward.
Ndio nakumbuka mchungaji Mfuta asema mfocus.
I heard that Pastor Mfuta said, focus and continue in this school.
Focus kabisa ya muendelee kabisa na masomo. Mwende college hadi university kule Mungu awasaidie.
Go to college until university.
Vile vile tunashukuru watumishi wote au Wakristo wote au watu wote ambao wamefika siku ya leo.
We are also thankful to all the servants of God, all the parents, and everyone that came this afternoon.
Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki nyote na kuwatendea mema.
May God continue to bless all of you and do you good.
Mimi kuhusu zawadi sikuandaa kabisa, nilikuwa sijui.
Concerning a gift, I did not prepare a gift because I was not aware of it.
Kwa hiyo itabidi niende kaa chini na mke wangu nyumbani.
So after this, I will go and sit down with my wife.
Nitaangalia envelope ambayo nitampatia kijana wangu.
Then we'll see, we were going to organize an envelope which will give her.
Basi Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki sisi wote na kuwatendea mema.
So may God continue to bless.
Amen.
Asante. Pastor Eric anakupatia hapa. Kile wazazi watakupatia ingine nyumbani. Tunashukuru sana.
Thank you very much.
Tunataka maliza tukamate mapicha za mwisho na tupite tunaenda.
We are about to call off this meeting, so we are going to take pictures.
Lakini nilitaka tu ni introduce vitu viwili.
So I just wanted to introduce two things.
Tumefanya hii siku ya leo kuwezekana kwa sababu ya organization mbili ambazo zimetusaidia.
This day was possible because of two organizations which helped us.
Na pia kuna biashara nyingine ambayo imetusaidia inaitwa Mono Media.
We also have another business which helped us, which is called Monomedia.
Wamefanya hii decoration imefanyika na Mono Media.
This decoration which you've seen was done by Monomedia.
Ukitaka decoration, mafoto, ona Mono Media video.
So
David atashimama wamuone Mono Media.
if you need decoration, just you're going to see Monomedia.
Mono Media ngaliki ya kwanza kuma picture na kuma videos hapa mwai mwingine.
Monomedia is still number one for photo when it comes to photos and videos in this city.
Na pia wameongeza decoration.
And they've added decoration.
Tunashukuru pia kwa wazazi.
So we are also thankful to the parents.
Tumeona England imeanza, watu wako ku kabumbu
I've seen England have scored and people are just busy watching football.
na wagraduate nao wako kabumbu.
And our graduates are also busy, they are also focused on the match.
So kuna makaratasi mmepata ni ya Swahili Day.
So if you go out there, there are those small lift.
Kama ulipata kwa mapepa mdogo upandishe yule nikwambie kidogo jambo makaratasi.
If you got a small paper, like just lift it up and let me explain.
Yes, uipandishe tu juu.
Just lift it up, let me explain.
Asante sana. Tunawaalika Waswahili wote
So we are inviting all the Swahili speaking people, all the Africans.
wa Afrika wote, tutakutanana downtown ya Greensboro.
We are going to meet in Greensboro downtown.
Mkie na watoto wenu le wiki ya mwezi wa 8.
Come with your children on the 8th of August.
Mkie tuoneshe mwingine ya kwamba tuko ba mingi.
Let's come and show this city that we are many.
Niko nataka mwenye atakuwa mayor wa North Carolina wa nani wa Greensboro mu miaka inakuya akuwe Mswahili.
So my goal is that a person that will be, so my goal is that one day we'll have a mayor who speaks Swahili.
Good evening.
Good evening.
Amjambo.
Since today it is a gathering of celebrating our laureates
Kwa hivi siku ya leo ni nafasi ambayo tulikutana kusherehekea watoto wetu ambao walimaliza masomo.
that are leaving the high school, if I'm right,
Watoto wetu ambao wako na maliza high school kama si kukosea.
I want to implore your indulgence and permit me to talk about education. I do understand that when we pursue education, we pursue education with different purposes. And we pursue education with different expectations. That's why we overheard our young men and women. Some of them were like they want to become civil engineers in the future. Others said they want to become medical doctors in the future. Others said they want to become aviation engineers and etc. Of course, we as parents, together with our children, when we pursue education, we pursue education with expectations of having a good life in the future when we graduate. We pursue education with expectations of becoming someone in our communities, in our societies, and in our countries. We pursue education so that tomorrow, when we are accredited by our academic institutions, we get to be noticed by the society, by the nation, and by the world. However, I want to remind these beautiful young men and women this evening that the purpose of education is not only making it in life after your graduation. The purpose of education is not only you becoming a billionaire after your graduation. The purpose of education is not only you to build fancy houses and buy fancy cars and being famous, being known nationwide and worldwide after your graduation in the future. I would like to remind you or to quote from Dr. Martin Luther King Jr. When you go to college, you will study English 111, English 112, and some will start with English 025. There is an article written by Martin Luther King Jr. in the year 1947. It is entitled The Purpose of Education. In this article, Martin Luther King emphasizes that the purpose of education is not only for material gain, but he emphasizes that the purpose of education is to shape the moral Of the people, their ethics, and their characters. He further states that the purpose of education is to shape good citizens who are not in love with material things, but who are in love with their society. He goes forward and emphasizes that the purpose of education is not to shaping people who will only become leaders, but also to shape people who will become fighters of civil rights, advocates of feminism, advocate of equal justice, gender balance, and social consideration, global education for everyone. So I want you, while you pursue further your education, to remember this article. And I commend to us that you write it somewhere. When you get home and you get time, you get to read it, because this is very prominent for people who are pursuing their education. It's written by Martin Luther King, and the title is The Purpose of Education. In the year 1841, there is another writer called Edgar Allan Poe. He's an American writer and a publisher. He wrote an article entitled The Valley of Many Colored Grass. In this article, he quoted and said that those who dream by day are cognizant of very many things which escape those who dream only by night. What the writer was meaning was meaning that those people who think critically are cognizant of very many things that people who do not embrace critical thinking are not cognizant of. So remember that your
That helped us very much to make this function.
Naye ni mmoja mwalimu wazuri wa vijana. Nataka umsikie vijana kwa dakika 2 tu.
He's also one of the good teachers of the youth. I want the youth to just listen to him for 2 minutes.
Amefungula naye organisation hapa inaitwa Global Synergy for Leadership.
He has also opened an organization called Global Synergy of Leadership.
Naye ni Pastor Eric, atakuja tu kwa dakika 2 tu, asikawie sana.
And it's Pastor Eric. We are going to listen to him for only 2 minutes.
Nimeone kombi ya mingi lakini sasa hii anakuja. Lakini mimi siona mnashimama mnaenda tia makuta mule. Mshimame mwende mtie makuta mule wa ndugu.
I'm not seeing people standing because
Bila ile makuta hatutakuwa MGM.
Shalom wapendwa, ninafurahia kuwaona. Wangapi wamebarikiwa leo?
how many people have been blessed?
Wangapi wamefurahia match?
How many people are happy about the football team?
Wote. Basi mbone hamuyafanya wo ya match wo. Na sasa tufanye wo ya wa graduates. Wo. Kisha tumalize wow. Hawa ndugu, acha tuwabariki na tuwatakie mema.
Let's bless our graduate and also wish them good.
Mimi ninataka tu kuwatakia maneno ya baraka,
So I just want to say my good wishes to them.
sababu kama mtumishi wa Mungu
Because as a servant of God,
na kama vile mtafiti na mwalimu wa mambo ya science,
and as also a researcher or a scientist,
ninajua ya kwamba
I know that
diploma,
diploma,
pesa, nguvu ni vitu vya kimwili
money, and power, those are material things.
ambavyo vinaishia hapa duniani.
The thing that will not have, that will end here on earth.
Nimeandika kitabu ambacho
I wrote a book.
ndani yake kunakuwa chapter moja inasema
And one chapter in that book says,
comment activer le système d'avantage de Dieu.
how can you activate God's advantageous system?
Sawa, how to activate God's system of advantage. Ni kusema ya kwamba unaweza kuwa na karatasi ya shule,
That's to say that you can have a document or certain credentials from school.
unaweza kuwa na nguvu,
That to say that you can also have power,
unaweza kuwa na pesa, lakini kama Mungu hakusaidie,
you can have money, but if God doesn't help you, without the grace of God,
bila neema ya Mungu, makaratasi inaweza ishia mpombe, Pesa zinaweza ishia mu wanawake, nguvu zinaweza ishia mukuzerera mumungini, na unafika mwisho ya maisha na hakuna kenye ulifanya.
your school Credentials will end in drunkardness. That your money will end in women. Your power will just end up moving up and down. And at the end of your life, you have nothing to show for it.
Ndio maana neno kubwa zaidi ya diploma, zaidi ya niveau zote zenye mnahitaji kuatteindre,
That's why the most important thing, as a bigger than all your goals or academic qualification, may God help you.
Mungu awasaidie. Mungu awe msaada wenu wa karibu.
May God be of your close help to you.
Bila msaada wa Mungu ni bure.
Without the help of God, it's not, we are nothing.
Wandugu wapenzi, acha niwaambie, en plus kwa zaidi ya diploma yenyewe mumepata,
My brother, my sister, let me tell you, in addition to the diploma which you've gotten,
mutafute sana neema ya Mungu, mutafute sana msaada wa Mungu, paske neema ya Mungu, msaada wa Mungu inafungulaka milango yenye diploma haiwezi fungula, inabomolaka vibambazi vyenye pesa haiwezi bomola, inapositionaka mtu kwenye ulikuwa haustahili.
look for the grace of God. Look for the help of God. Because the grace of God, the help of God, it open doors which school credential cannot. It tear down walls which money cannot break. It placed a human being where they are nowhere.
Ukiangalia kwenye unatoka na kwenye unafika, peut-être que ulikuwa haustahili, mais neema ya Mungu ina uwezo ya kukupositionner.
If you look at where you came from, the grace of God has the ability to position.
Na maombi yangu jioni ya leo, may the Lord position you.
And my prayer this afternoon, acha neema ya Mungu ikuposition.
May the Lord break walls in your favor.
Acha Mungu avunje vibambazi kwa juu yako.
May the Lord take you from 0 to 10.
Acha Mungu akutoshe kuzero na kukufikisha
May the Lord make you an impact over nations in Jesus' name.
Acha Mungu akufanye impact kwa mataifa.
Amen. Mungu awabariki.
Jina la Yesu. May God bless you.
Tuambie tena wow.
Wow.
Basi tuseme tena wow. Thank you so much.
Asante sana.
Unajua kupatia wapasteri speech ni matata sana.
You know, when you give pastors a speech, it's very troublesome.
So tunafika, tunashukuru sana Mama Lorette.
To the end, we are also grateful to Mama Lorette.
Yeye ndio CEO wa MGM.
She's the Chief Executive Officer of MGM.
Yeye ndio kiongozi wa board of directors yetu.
She's the head of board directors.
Tume-elect new board of director kukuwa hapa leo ni Sister Grace Knight.
We've elected a new head of board director, but she did not make it.
Lakini kwa miaka 2 ni MGM inakuwaka kama mjua wake Mama Lorette ndio anakuwa kiongozi wetu.
But for the past 2 years, I don't know if you know, but it was Mama Lorette who was the head of board of directors.
Ninashukuru kwa sababu amenipatia kazi, amepatia Beni kazi.
And I'm also thankful because she gave me a job. She also gave Brother Benny a job.
Akitaka tufukuza anaweza tufukuza kila wakati.
If she wants to fire us, she can fire us anytime.
Ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, oh, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh my.
Ndio kwa maana tunawabariki na maombi leo. Mungu tembee pamoja nao. Mungu usiwaachilie, acha neema yako Bwana Yesu ifunike maisha yao kwa jina la Yesu. Amen.
Asante Bwana kwa sababu tena kusimama.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uhimidiwe na utukuzwe, uinuliwe milele na milele kwa muda kama huu, na kutukuza e Mungu wa Israeli kwa kutukutanisha mahali hapa na kuongoza Israeli yote. Utukufu daima tukuinuliwe na kushukuru e Mungu muumba mbingu na nchi. Namna ulikuwa na watoto wetu na wanafunzi, uliwalinda katika njia zao kwenda na kurudi, uliwalinda kuhusu masomo yao walikuwa wanasoma, ukawapatia roho wa kuelewa, wakaelewa na wakamaliza vizuri. Uinuliwe e Mungu muumba mbingu na nchi. Nazidi kukabidhi hao watoto naweka katika vitanga vya mikono yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Angalia wanaenda kuendeleza masomo yao, uwe nao e Mungu wa Israeli. Pale watakuwa hatutakuwa nao kama wazazi, ila tu wewe usimame kama mzazi wao, uwe na kila mmoja mmoja, mkono wa kila mmoja mmoja awe juu yako e Mungu wa Israeli. Mkono wako uwe juu ya kila mmoja mmoja. Ninapowaombea Mungu wangu, uwapatie roho wa kuelewa.